Mimi nataka niseme mambo ya pombe lazima tupambane nayo, tumalize mambo ya hii pombe. Na mimi nataka niwashukuru sana watu ya Keiyo South na watu ya Soy South kwa sababu hii sehemu ya Elgeyo Marakwet hakuna goons. Eh? Unaona mkutano vile inakaa mzuri tu namna hii. Unajua sehemu zingine nyinyi hamjui. Saa hii watu wangekuwa wanasukumana hapa, mtu ananyongwa huko nyuma, mtu anafanyiwa nini, simu inaenda. Saa hii kila mtu angesema shika simu yako, sijui nini. Kwa sehemu zingine. Mimi nimefurahi kwamba katika hii kaunti yetu hakuna watu wanaitwa goons na gangs. Na mimi nataka niwaombe wanasiasa wenzangu wote katika sehemu hii ya kwamba tuendelee na siasa yetu ya amani vile tunafanya kwa sehemu hii. Elgeyo Marakwet, niliwacha Elgeyo Marakwet siasa nikijua hata opponent yako unampatia lift, mnaenda mkutano pamoja, anaingia gari yako, mnaenda pamoja. Msilete siasa ya uhasama na mambo ya ikuwe ni competition of ideas. Tulikuwa tunaenda harambee zingine, unaona mtu kweli anasimama against you, alafu anakuambia sina ya kupeana hapa kabisa, kuona elfu mut manyoru aibu, yeah? Na tulikuwa tunasaidiana, unaona aspirants wanasaidiana. This should be the practice of politics in Kenya. Hii mambo ya goons must come to an end. And I want to tell the country ya kwamba saa hizi tumeweka mikakati kupitia ofisi ya Inspector General of Police kuhakikisha ya kwamba wahuni wote na siasa ya uhuni imemalizwa katika nchi yetu. Wale wote wanaleta vita, wanapiga wamama, wanapiga watoto, wanaleta uhasama katika mikutano na vurugu, hawa wote sasa tumewapatia ilani, hatutavumilia tabia hiyo tena. Mnaona kwamba juzi tulikuwa na Kitale, tulikuwa tuna shida kwa sababu mkutano haikuwa inafanywa. Tumesanya wale wote ambao walikuwa wanaleta vurugu, wamepelekwa kotini. Tumeenda Kisumu, tumesanya kadha wa kadha, wamepelekwa kotini. Sasa nimeona kwa naona wanasiasa wengine, gavana ya huyu Trans Nzoia, ule gavana wa Siaya na MPs wengine walikuwa na yeye, wanaanza tena kulia ati oh, vijana wameshikwa, wale vijana wameshikwa. Niliwawarn mapema, nikawaambia tunajua wao ndio wale ambao wanatumia vijana vibaya katika mikutano kuleta vurugu. Na sasa kwamba tumesimama imara kupigana na hiyo siasa chafu ya vurugu. Sasa ninaona wao wenyewe ndio wanalia. I told you, yet juzi walikuwa wanasema kwamba ni serikali ndio inashikana na magoons. Sasa wakati tumeshika hao vijana wameanza tena kubadilika, wanasema vijana wanakandamishwa. Mimi nataka ni useme sisi hatutishwi, tutasimama kidete, tutahakikisha ya kwamba wale ambao wanaleta vurugu katika taifa letu wameshikwa wote na kusafishwa, kupelekwa kotini, kupelekwa jela, waende waombewe mpaka wakirudi sasa watakuwa wamekutana na Yesu wakijua kwamba wanatembea kwa njia inayofaa.